Mambo makuu yaliyomfanya Yesu Kristo kuja duniani. Kwa nini leo nazungumza mambo makuu yaliyomfanya Yesu kuja duniani? Lengo langu ni nini? Nataka nikushirikishe nini kwa siku hii ya kwanza? Nataka haya mambo makuu tuyaenzi, tuyafanye. Yako mambo makuu yaliyomfanya Yesu kuja duniani. Naomba mtu mmoja tusomee Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Halafu mwingine atusomee Mathayo 20:28 na mwingine asome Marko 10:45. Tuanze na kitabu hiki cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 28.
Naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nao utamwita jina lake Yesu,
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Asante sana. Kuna kitu nataka nikwambie hapa. Tuongeze tena Mathayo 20:28. Atazaliwa, atakapozaliwa huyu kuna kazi atakazozifanya, kuna mambo atakayoyafanya. Soma hiyo.
Mathayo 20:28. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Aha. Kumbe amekuja kutumika, sio kutumikiwa. Ongezea Marko tena 10:45.
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika.
Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali amekuja kutumika. Naomba mshike mkono jirani yako, mwambie Yesu kumbe alikuja kutumika, sio kutumikiwa. Natamani ungeongeza sauti mwenzako ili asikie kwa sauti iliyo juu. Mwambie kumbe Yesu hakuja kutumikiwa, bali amekuja kutumika. Jamani, watu wa Tunduma, Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza kuzaliwa kwa Yesu Kristo, huyu Yesu tunayemsema hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika. Tunaposema kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tunataja habari za Yesu ambaye alikuja duniani kwa kazi maalum. Kuna mambo yaliyomfanya Yesu aje. Kuna mambo yaliyomfanya Yesu aingie kwenye tumbo la Mariamu aje. Kuna mambo leo hii kwa utangulizi nataka nianze hili neno kutumika. Hebu mwambie mwenzako kutumika. Biblia inasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali amekuja kutumika. Na mimi nawashauri kanisa la mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, tumuenzi Yesu Kristo kwa kumtumikia yeye Bwana wetu. Tufike mahali kila mmoja kwa nafasi yake amtumikie Bwana kwa nguvu zake zote. Kama unanielewa, itika amina iliyoshiba kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja nikwambie kitu hiki. Maana tatu ya kutumika. Moja, kutumika ni kushughulika zaidi na mambo ya Mungu. Ukimwona mtu anashughulika zaidi na mambo ya Mungu, huyu mtu anatumika. Sisi tuliookoka hatusherehekei kuzaliwa kwa Yesu, tunaanza amezaliwa, amezaliwa. Tunataka tuone amezaliwa kwa ajili ya nini, amezaliwa anataka kufanya nini, amekuja kufanya nini, anatutaka tufanye nini.
Chombo kwenda mtaji wa Mungu. Sasa wanasema huyu mhubiri anaongea nini? Sisi tulikuwa fyata wa watu wako anaongea tu, kazaliwa Yesu holini, holini, holini. Kwani ulikuwa hujui? Mimi nataka tuzungumze kwa nini alikuja.
Amen.
Alikuja kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Maana ya tatu ya kutumika nimeandika hapa ni kufanya kazi badala ya Mungu.
Ndio.
Kufanya kazi badala ya Mungu. Alafu nimeandika sababu tatu kwa nini watu wanashindwa kumtumikia Mungu. Hizi ndio sababu ambazo ziko duniani. Yaani hizi sababu tatu nikizisema, kama wewe umefika mahali umelegea kutumika, kuna sababu moja imekufanya ulegee. Kama umeacha, kuna sababu imekufanya uache. Katika hizi tatu hukosi mojawapo. Ngoja nizitaje, alafu utamzia jirani yako ipi inayomhusu. Naongea na watu hapa, Bwana asifiwe. Punguza kidogo kinanda ili na wewe unaandika. Bwana asifiwe. Sababu ya kwanza inayowafanya watu washindwe kumtumikia Mungu ni kuwatazama wasiofanya au wasiotumika. Kuwatazama. Mbona fulani yeye hafanyi? Ulikuwa unadeki kanisani hapo unafanya usafi unasema mimi tu, mbona wengine hawafanyi na mimi naacha. Kuwatazama wasiofanya. Yaani mimi tu ndo na kwaya, mbona mwingine hata haimbaji, lakini na mimi naacha. Kuwatazama wasiofanya. Mimi mbona tu ndo napangaga viti tu mimi, mbona mama Faraja yeye hapangagi viti na mimi sipangi. Kuwatazama wasiofanya. Na mimi mbona ndo nafagiaga tu kanisani, mbona wengine hawafanyi na mimi sifanyi? Kuwatazama wasiofanya. Tunapoamua kumtumikia Mungu, huwa hatutazami wasiomtumikia Mungu, huwa tunaangalia kwamba ni nani aliyeniokoa, nafanya kwa ajili ya nini, lengo langu ni nini? Halafu baraka za Bwana zinaposhuka zinakuja kwa aliyefanya. Sisi wote tuko hapa, wote tuko hapa. Sio wote wafanyakazi ambao tunajulikana kwenye serikali ya Mama Samia, sio wote. Ndio maana wenzako, kwa taarifa yako, wenzako ambao wanaojulikana kwenye serikali ya yule mama, kila tarehe 25 zinaingia kwenye akaunti. Wewe haziingii, ingawa ni Mtanzania, haziingii. Maana wenzako wanapoenda kufanya kazi, wewe huendani. Ngoja niongee na watu hapa kidogo. Ndugu wananchi, Bwana asifiwe. Sio wote ni wafanyakazi wa Mama Samia. Na ndio maana kwenye akaunti yako kila tarehe 25 huwa haisomi, wenzako inasoma. Mbona uwaga usemaji mimi sasa, mbona wengine hawaendi kazini na mimi siendi? Mbona usemaji hayo? Sikia nikwambie, kuna baraka ya Mungu, kuna neema ya Mungu, kuna vitu Mungu huwa anaviachilia kwa yeyote anayemtumikia. Narudia tena, hakuna mtu ambaye anaweza akalingana akafanana mkawa sawa na mtu anayemtumikia Mungu. Hakuna.
Amina.
Kuna upendeleo wa kimungu kwa yeyote anayetumika.
Amina.
Ngoja nikwambie kitu hiki. Na kuna wakati unaweza ukafanya jambo wala usipongezwe.
Sawa.
Wao. Sasa kuna aina za watu huwa wanataka kupongezwa, kusifiwa. Asipopongezwa, asiposifiwa anaacha. Naongea na watu hapa. Tunapomtumikia Mungu huwa hatutazami wasiomtumikia Mungu. Kama ambavyo kazini huwa unaenda, huwa huachi kwenda kazini kwa sababu wengine hawaendi kazini. Huwa unaenda kazini ukijua kwamba kuna ujira. Na nataka nikwambie, katika kumtumikia Mungu kuna ujira, kuna baraka za Bwana, kuna kulindwa na Bwana, nasema kuna kutunzwa na Bwana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kama ambavyo Yesu alivyokuja, amesema hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika. Kesho taanza kutiririka mambo fulani magumu. Mtu yeyote ambaye anaweza kanisikia akanielewa leo, natamani kesho viti hivi vijae. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tutakapoanza kuomba Mungu, Mungu atatenda mambo makubwa hapa. Sema amina kama unanielewa. Binti mmoja aliletwa akiwa bubu, kwa jina la Yesu akaongea. Bwana asifiwe sana. Kwa tutaendelea, tutafanya na maombi, kuna vitu Mungu ataviachilia hapa. Sema amina kama unanielewa. Nasema wagonjwa watapona hapa kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atakuinua katika jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, utamaliza mwaka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Usiwatazame wasiofanya.
Amen.
Jambo la pili linalofanya watu washindwe kumtumikia Mungu ni kuwatazama walioshindwa. Kuna wasiofanya na kuna waliojaribu wakashindwa wakaacha. Kama nini? Kama unaitwa nani? Kama John ameshindwa, mimi nitaweza? Mimi siwezi. Unaweka na maneno yale ya Kiswahili yale. Kama mfupa mbichi ulimshinda fisi. Anaangalia wale ambao wameshindwa. Biblia inasema ni tukimtazama yeye alianzisha imani hii, tunapaswa kumtazama aliyeshinda. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mimi kweli nilipoanza kanisa kama ningetazama walioshindwa, hali ingekuwa mbaya, nisingeweza. Maana jirani anambia, unaona ile kanisa la Kipentekoste ile? Ile na miaka 40, wako wangapi? Wako 22. Hilo kanisa hilo mwaka kama 40 hivi. Wako waumini wangapi? Wako kama wengi 30. Angalia. Alafu aliko shetani wa hovyo hakuonyeshi walioshinda, anakuonyesha walioshindwa. Unajua mimi nampenda Yesu. Ukisoma kwenye Biblia, kila akizungumza na wanafunzi wake, nitakamatwa, nitateswa, nitauawa, lakini alikuwa haachi kuambia siku ya tatu nitafufuka. Akiwaambia nitafufuka. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia pia anasema hivi, amefufuka kama alivyosema. Kama alivyosema. Utapokea kama ulivyosema. Jamani, Yesu asifiwe sana. Utapokea kama ulivyosema. Kuna wakati mwingine katika utumishi kuna watu wameshindwa, sawa, wameshindwa wao. Kulikuwa kuna makaburi mengi wakati Yesu anasema nitafufuka. Lakini Yesu alitoka, aliacha makaburi mengine yaliyoshindwa kufufuka, yeye akafufuka. Usitazame walioshindwa. Nasema hivi, usitazame walioshindwa.